Chama kikuu cha ushirika MAMCU Limited mapema leo kimeweza kufanikisha malipo ya zaidi ya bilioni 71 milioni 764 elfu laki tano na hamsini na moja kwa wakulima wa mnada wa kwanza wa korosho uliofanyika Oktoba 14. Hayo yamezungumzwa na meneja mkuu wa chama hicho cha ushirika Bibi Adia Matipa.
Mkubwa na wenye tija. Hivyo sisi Chama Kikuu cha Ushirika MAMCU kwa mnada wetu wa kwanza tumeweza kuuza tani 18,000 ambayo ni sawa na kilo milioni 18,357. Uzalishaji huu haijawahi kutokea. Mimi niko MAMCU kutoka mwaka 2008, lakini sijawahi kuona uzalishaji wa kupeleka sokoni uzito huu wa tani 18,000 kwa wakati mmoja. Lakini vile vile nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia siku hii ya leo, sisi Chama Kikuu cha Ushirika MAMCU tumeweza kukamilisha malipo ya wakulima kwa mnada wa kwanza ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania shilingi bilioni 71 milioni 764 laki tano hamsini na moja na 380. Pesa hizi zote leo tumekamilisha na tayari tumeshapeleka kwenye akaunti za wakulima. Na sasa hivi tunachakata malipo ya mnada wa pili ambao umefanyika siku ya Jumatatu, na tunategemea kabla ya siku ya Jumatatu tuweze kukamilisha malipo endapo tu wanunuzi wote watakamilisha malipo kwa wakati. Wito wangu kwa wakulima, kwanza kabisa tuzidi kusimamia ubora wa korosho zetu. Ni wazi kabisa kwamba korosho nzuri inapata bei nzuri. Hivyo ili tuweze kupata bei nzuri sokoni, ni lazima tusimamie ubora kwa dhati kabisa. Tunaona wanunuzi wananunua kwa roti na roti zile zinatengwa kwa quality ya korosho yenyewe. Hivyo wito wangu tu kwa wakulima, tujitahidi kusimamia ubora, tuhakikishe korosho zetu zimekaushwa vizuri, lakini tumechagua zile zisizofaa au vile vitu ambavyo ni tofauti na korosho tuweke pembeni, lakini zile korosho ambazo ni bora tupeleke kwenye maghala makuu ili tuweze kupata bei nzuri. Lakini pia tusikae na korosho ndani. Kama tayari tumeshavuna, tupeleke korosho sokoni ili tukaweze kukimbizana na soko lililopo kwa wakati huu. Na mwisho kabisa, kwa kumalizia, napenda nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, kwa kusimamia huu mfumo vipasavyo, na mpaka sasa hivi tumeona wakulima wamefurahia bei nzuri ambazo hazijawahi kutokea sokoni. Wakulima wamepata bei nzuri za korosho na wameshuhudia wenyewe ushindani wa wanunuzi, namna wanavyoshindana live tukiwa kule kwenye maeneo yetu ya minada. Hivyo nipende kushukuru Mheshimiwa Waziri na nipende kuambia wakulima tuendelee kufanya vizuri, kuleta korosho zetu zikiwa na ubora mzuri, ili sasa tuweze kulinda bei zilizopo sokoni.